Kwa majina naitwa Samuel Katamba, ni meneja kukabiliana na maafa kutoka Red Cross makao makuu. Tupo mkoa wa Manyara kuhakikisha tunasaidia watu ambao wamepata changamoto ya njaa, lakini pia huu mradi wetu unahusu kukabiliana na ukame. Ndani yake kutakuwa na shughuli nyingi, lakini shughuli mojawapo ni kusaidia kaya kwa maana ya kuwapa fedha ambazo zitawasaidia kukabiliana na changamoto ya chakula. Lakini pia kuhakikisha tutagawa chakula, lengo ni kusaidia tunaondosha ile hali ya udumavu, lakini pia watoto wanakuwa na afya nzuri. Katika jumla ya kaya ambazo tutasaidia ndani ya mkoa wa Manyara ni kaya 957. Katika hizi kaya 957, kila kaya tutaigawia kwa awamu ya kwanza shilingi 75,000, ambapo hii 75,000 inaenda kusaidia kununua chakula ndani ya familia na kuhakikisha afya zao zinastahimili ndani ya mwezi mmoja, lakini pia tutagawa nyingine ndani ya mwezi wa pili, mwezi wa tatu na miezi mingine ambapo inategemeana na fandi ambayo tutaipata kutoka kwa wafadhili mbalimbali. Lakini pia jumla ya kiasi cha shilingi milioni 71,775,000 ndicho ambacho kinaenda kutumika ndani ya wilaya tatu. Katika hizo wilaya ni wilaya ya Simanjiro, wilaya ya Mbulu pamoja na wilaya ya Babati DC. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha tunaisaidia serikali kwa mujibu wa sheria namba 71 ya mwaka 1962, ambapo Tanzania Red Cross iliundwa kuhakikisha tunasaidia serikali wakati wa amani na wakati wa majanga mbalimbali. Lakini pia nipende kuwashukuru wengine kwa maana ya viongozi wetu wa serikali ambao wamekuwa mstari wa bega kwa bega na sisi kuhakikisha wanatusaidia kuweka mazingira rafiki. Lakini pia nimshukuru rais wetu wa Tanzania Red Cross David Kihenzile, lakini pia katibu mkuu Rusia Pande. Hao wote wamekuwa wakiturahisishia sisi wafanyakazi kuhakikisha tunafanya kazi inakuwa rahisi zaidi. Asanteni sana.